Leo ni siku nyingine na ni wakati mwingine tunaendelea na mwendelezo wa simulizi yetu na brother hapa kutokana na yale mapito ambayo ameyapitia. So ni wakati mwingine, karibu sana uendelee kufurahia na kuelimika juu ya hili ama mkasa wa maisha ya kaka yetu hapa. Kaka, habari yako?
Ah, salama vipi kaka?
Salama, habari za siku mbili tatu.
Ah, namshukuru Mungu tunapumua hivi alhamdulillah.
Sawa, mtazamaji amekuwa na shauku ya kutaka kuendelea kufahamu nini kilifuata baada ya kutaka kuwa Freemason na ukafeli masharti sehemu ndogo tu. Swala la kuzingatia muda ndilo ambalo ulifeli. Watu watamani kujua nini kiliendelea baada ya pale.
Ah, kiliendelea kwa sababu mimi bado napambana na kuhaso katika maisha. Unajua vitu kazi yani kwa ngumu, kazi ni connection. Kwa lakini mimi bado akili ya maokoto vile vile, yani akili ya hela. Si unajua muda mwingine tamaa zile, akili ya hela, bado mimi nataka hela. Nafanyaje? Umeona? Kwa sababu tayari nishaingia kwenye michezo ya waganga. Nikaenda tena kwa mtaalamu mwingine maeneo ya Morogoro. Kwenda kwa mtaalamu bwana, mimi nikamwelekeza. Umeona bwana, moja mbili tatu. Umeona mimi nataka hela, akaniambia unataka hela ambayo kuvuna kila siku nini eh. Amba mimi sasa nikamwambia sasa mimi nataka mazingira ambayo mimi naokota hela tu. Yaani mimi sitaki nikae bila hela, mimi naokota hela.
Wewe yani ulikuwa bado una kiu ya kupata pesa, yani kwa namna yoyote wewe unahitaji pesa.
Pesa. Eh bwana. Kwa hiyo bwana mimi nikatoka nikaingia zangu Morogoro. Kuingia Morogoro nikamfuata mtaalamu. Bwana moja mbili tatu. Umeona? Bwana mimi nataka bwana mazingira unapata hela kila siku. Ananiambia hela kila siku eh. Kwa hiyo unataka kwa mfumo aina gani? Umeona bwana mimi nilichoona nimezunguka vote nimefanya hivi na hivi na hivi, lakini bwana mimi nataka unipe nanili unipe pembe la kuchuma hela ambao watu washazoea naita nini chuma ulete. Umeona? Kweli mimi nienda na kiasi fulani nikamwambia dogo naweza hii nao gharama, so kwamba nasikia tu hii ni gharama. Umeona? Kweli akanipa ile akanipa masharti yake nikaenda kuliweka kwenye kijiwe hapo bodaboda nini vijana kibao wanakaa pale mtaani.
Kwa uelewa wangu mdogo ambapo nimesikia stori nyingi kuhusiana na mambo ya chuma ulete, ni kwamba sijui unapewa hela, sijui ukienda kurudishiwa chenchi na kurudia. Wewe umepewa hiyo ya pembe kwenda kuweka kwenye kijiwe, ina maana chuma ulete ziko za aina tofauti.
Zipo za aina tofauti. Zipo za aina tofauti. Kuna hiyo ya kwenda dukani, umeona mtu unampa hela akikurudishia chenchi, mzigo unaondoka wote. Unashangaa umefanya biashara, baadaye kwenye mahesabu jioni huoni kwamba hela zote mahesabu ameenda kwa yule. Lakini kuna lingine ambayo ni pembe unalifikia, yani unalifikia kazi yake anapokea hela, ndio majini yote design ya majini, yani wizi wizi huo. Umeona bwana? Kwa hiyo ile ni jini ambalo linaelekezwa kazi yake ni kuiba, ni majini hapo ya design nyingi, hilo jini wizi. Umeona? Kwa maana yake kijiweni pale washikaji wanavokaa nini na nini, yani kuna baadhi ya makoto yanadondosha na ah, bwana mbona mimi sioni buku yangu au sioni 200 yangu nimeweka mfukoni hapo mazingira fulani ndo inapotea hivyo, na maana yake tayari ishaibiwa. Kwa hiyo mimi nikawa nakusanya vile hivyo hivyo nakula naishi hivyo. Umeona? Kwa hiyo imeendaenda sasa imeendaenda nimefanya ule mchezo sasa watu wakawa mbona tunakaa hapa kijiweni lakini sasa hivi mazingira tupate maendeleo vizuri na vitu tunapoteza poteza ni hela hela zinatoka zieleweki. Umeona? Siku hiyo sasa kuna mtu mjanja akaita wale lambalamba wale.
Sawa, kabla ya kuja hao lambalamba, nataka kufahamu ni namna gani hilo pembe linakupa pesa, ni kwamba unaenda hapo ulipofikia unafukua unapata pesa, ama pesa zinakuja nyumbani zinaingiaje? Yani nataka kufahamu.
Ah, hilo ni swala tayari, manake tayari mimi pale nishaingia mkataba na lile pembe ambao ni jini lenyewe sasa ambalo nimeelekezwa masharti kwamba sio naenda pale mimi pale kile kitu nimekifikia pale, lakini mimi napata katika mazingira yangu mwenyewe nakuta kuna kichombo kabisa maalum ambao mimi naenda chumbani nakuta hela imeshaingia kama kawaida. Yaani mahesabu vile kama mfanya biashara, kama unafanya biashara ni dukani vile lakini mimi zinakuja chumbani kama kawaida kutokana na mazingira.
Pembe umelifikia kwa kijiweni, pesa zinakuja
Vipo vitu vingi naweza nikakuelekeza hapo, alafu kama mzaa tena mtano watu wakawa wanalia. Umeona eh?
na zinaweza ikavuta kama kiasi gani kwa siku? Wewe ulikuwa unavuta kiasi?
Inategemea sasa, inategemea na mazingira ambayo wewe umeweka. Kuna wengine wanakuta njia panda. Kwa kama wale wanatia njia panda sehemu ambayo kila mtu anapita, kila mtu anapita. Kwa unakuta mwingine anaweza akavuna hela tu. Inategemea sasa na mazingira yenyewe, watu ambao wanaopita hapo wana maokoto kiasi gani. Kwa mwingine unakuta anavuna mpaka milioni. Umeona? Inategemea, lakini sasa zile mazingira yake, yani kwamba mtu ambaye unaishi, lakini sasa unaishi unakula vizuri, lakini sasa hauonekani ile kama una hela sana kutokana na mazingira yenyewe unavyogaiwa vipi masharti masharti. Lakini kuvuna hela unavuna tu hela vizuri na watu wanaishi. Si unaona kaka mjini wengine mtu mzee tu anaishi tu vizuri na ana vyumba vitatu kapangisha. Nafikiri wote anategemea hivyo babu. Ndio anaitegemea katika mazingira. Ndio maana unakuta mzee fulani kaenda yule akija kwako usimrudishie chenchi lake si kanyage finya finya ndio weke kuchanganya na hela zako. Ndio inakuwa kwa mifumo kama hivyo.
Okay. Kwa sasa watu kijiweni wakawa wameshtuka, wanataka kukuita lambalamba.
Wakaita bwana lambalamba. Ti kweli akafanya mazingira. Sasa mimi nilivyoona mazingira yale nisije nikaibika, mimi nikapotea. Nikaenda kujifungia kwa jamaa yangu mwingine, yani sio mazingira yale ya Tabata za mtaani. Umeona? Kwenda kujifungia huko ndo yeye mazange wakalitoa. Umeona kulitoa sasa pale sasa mimi mazingira sasa kupata maokoto sasa nikawa sina.
Watu la nani au waligundua ni la nani?
Hiyo yani hapo hakugundua kutokana na mimi mwenyewe mazingira yamepotea. Umeona? Kwa sababu ningekuwepo mazingira karibu yule jamaa kwenye kusachi sachi pale, lazima mimi ningetambulika. Si umeelewa? Mimi nikatembea. Umeona kutembea sasa nikaingia sasa kukaa kwa jamaa yangu na kusikia mazingira yale sasa maokoto sina. Sio maokoto ambayo ya kukaa nao mfukoni kutokana na mazingira yangu mitikasi yote nilikuwa nani. Japokuwa sasa nikakumbuka sasa kwenye akili kakaa sawa, nilikuwa kuna viakiba na viwekaweka. Japokuwa ile nayo navuna kuna viakiba fulani na viwekaweka. Yaani mimi akili yangu yote nifungue nini? Nifungue sasa biashara yangu. Ila yote katika njia ya kutafuta tafuta hela ndo mpaka nimeingia sasa katika mazingira ya nini? Ya kuchukua ile pembe la chuma ulete. Umeona bwana? Nikaingia zangu Morogoro. Kuingia Morogoro sasa ndio inabidi sasa ni nini? Ni fight sasa kwa ajili sasa kuanzisha biashara.
Warudi tena kwa mara nyingine Morogoro.
Nikarudi tena kwa mara nyingine Morogoro. Huku tayari nyuma nishafeli, nishafanya vitu vyote mpaka chuma ulete nao nishafeli.
Lakini huko Morogoro si ndio ambapo uliharibu mara ya kwanza kwa ule mganga sijui ni nani shemeji yako?
Ehe, kwa shemeji yangu. Lakini sasa Morogoro ni homeland. Kwa maana yake kule mimi nikienda kule Morogoro na sehemu nyingi za kukaa, sio kwa ndugu tu. Maana na washikaji, yani nikienda kule yani na watu kibao ambao nafahamiana nao, na kule mazingira ya Morogoro nishafanya kazi. Kwa kwangu mimi mazingira kwenda Morogoro siwezi kwenda mkoa wote. Yaani ningesema natoka hapa, nikitoka mimi naenda zangu Morogoro au Dodoma, katika mazingira ambayo nimekula na watu vizuri. Umeona, nikaingia zangu Morogoro, nikaendelea tena kufanya mishe zangu hivyo hivyo. Umeona, hangaika huku mara saidi ya fundi mara nini, misha mimama sasa nikaachana nayo. Umeona bana, nifanya fanya vile fanya vile fanya vile huku na meki langu, nikaangalia hapa sasa kiasi fulani kimefika, sasa nianzishe biashara. Umeona? Kuanzisha biashara sasa nikamfuata jamaa wangu mmoja ambaye nilipokuwa nafanya kazi Morogoro pale, tulikuwa nimezoeana naye sana. Nikamwambia brother, mimi nataka nianzishe biashara. Umeona? Bwana, unataka biashara gani? Umeona? Nikamwambia bwana, hapo bro, mimi nafikiria nifanye biashara ipi? Umeona? Na kwa mazingira hivi yoyote vile, kwa sababu mimi mwenyewe si unajua mtoto wa kimaskini, nataka nipate na faida. Unafanyaje? Umeona? Akanambia mdogo wangu, hapo inabidi kwanza ukae chini ufikirie. Mimi kabla sijakupa jibu, nenda ufikirie unataka kuanzisha biashara gani, alafu ukija kwangu mimi sasa ndo nitakuja kukupa mawazo, biashara hii inafaa au haifai. Umeona? Kweli mimi nikarudi zangu geto kwa mshikaji wangu nilipofikia, nikatulia. Ikapita kama siku mbili tatu hivi, nikaenda tena nikamwambia bro bana, mimi nimeamua sasa nianze biashara. Unataka biashara gani? Nikamwambia mimi bro, nataka nianzishe kiduka tu cha kishikaji tu. Umeona? Mradi mimi nini niwe napata hela sasa, hii ndio iwe kama kazi yangu maalum. Umeona? Akanambia kweli ukiwa mvumilivu biashara utaweza, lakini sasa vile vile unatakiwa upite na njia nyingine imradi kusurvive, kwa sababu sasa hivi maisha ni vita.
Yule ambaye alikuwa unaenda kumuomba huo ushauri naye alikuwa ni mfanyabiashara.
Sio mfanya biashara ila ni mtu mzima amenizidi mimi kidogo umri. Ushanielewa? Na tu yani kwamba vitu vangu vidogo vidogo hata nikienda pale anaweza akanipa mawazo ambayo kama unajua katika maisha kuna mtu mwingine anaweza akakupa mawazo kuliko hata mzazi wako. Lakini akikupa yule mawazo unaweza ukamuelewa tu vizuri. Umeona bwana, mimi nikaingia kweli bwana, akaniambia kweli hivi na hivi, lakini unataka tu nini? Unatakiwa sasa ujikinge kwa sababu vita nyingi sana mtaani. Ukiweza hivyo unatusua mdogo wangu na utakuwa vizuri kweli kweli. Umeona? Sasa nikamwambia sasa bro, mimi huku Morogoro yote nimetest test saa hapa, lakini sasa mimi nataka niingie ni kama nitaka kama duka liwe kweli kweli, yani naanzisha kidogo lakini kifumuka hapo nafumuka, nitaanzisha hata maduka mawili matatu. Akaambia sasa hapo sasa mdogo wangu inabidi tukae tufikirie, ushanielewa, tuingie sehemu gani? Wewe nenda, mimi kesho nitakupa majibu. Kweli mimi nikaondoka. Umeona? Kesho yake nikakosa muda wa kwenda kuonana naye. Nikaingia zangu mzigoni